Grace, huyu mtoto naye kaenda wapi jamani? Grace,
Abe mama, niko hapa.
hebu njoo huku, mimi nataka kwenda nyumbani mara moja.
Sawa mama.
We mtoto, kwani unazunguka wapi jamani? Mpaka nipige kelele kila mtu ajue sasa hivi nakuita? Kweli? Mpaka nipige kelele, yani nibweke kama kichaa? Vipi we mtoto? Nataka kwenda nyumbani. Sasa hako kaguna njia, utoke hapa wakati mimi nimetoka. We unatakiwa ukae hapa na uuze, kwa sababu tunachotaka ni pesa, ili tuweze kupata pesa haraka tukamilishe. Unajua kesho tunatakiwa tukachukue mzigo mwingine. Umesikia we mtoto?
Mama, lakini mie sijazunguka, nilikuwa nimekaa tu hapo nje naangalia jinsi watu wanavyopita. Sawa, hakuna shida mama, nitajitahidi kuuza ili niweze kupata pesa, na nikimaliza kuuza mapema nitakuja nyumbani mapema. Tuombe Mungu tu na hao wateja wenyewe wawepo.
Kwa kweli mwanangu, biashara imekuwa ngumu ngumu, sijui kama kitu gani. Haya maisha kweli mwanangu, tutafika huko tunakoelekea, tutafika. Unajua napata wakati mgumu sana. Nilitamani hata niweze kuuza na kupata pesa ili uweze kwenda sekondari. Angalia wenzako kina Amina wanasoma vizuri, lakini sisi kila siku ni matatizo mwanangu. Sijui hata itakuwaje. Sasa na wewe ndo unataka uwe na akili, sio na wewe kujidai mbumbumbu.
Mama, usijali, mimi najua hali yetu ambayo tuko nayo, na najua kama ipo siku ambayo nitakwenda shule, basi ni Mwenyezi Mungu atajalia. Mama, kwa sasa hivi mimi nadhani tuangalie namna tu ya kuweza kupata pesa ya kula na tuweze kuendeleza hii biashara yetu. Unajua kabisa mama, baada ya kumaliza darasa la 7 sina mategemeo ya kwenda kujiunga na sehemu yoyote, kwa sababu nimekubaliana na hali.
Nisamehe mwanangu, nimekuangusha kama mzazi. Kiukweli Grace, nilitamani uweze kusoma na kumaliza, lakini haiwezekani. Mwanangu, najisikia vibaya kama mama yako.
Ah, mama, ulisema unawahi nyumbani. Hebu uwahi nyumbani. Hayo mengine tutazungumza wakati mwingine.
Naanzia wapi jamani? Mbona maisha yamekuwa magumu hivi? Hela yenyewe ya mtaji haijarudi. Napika nini mimi? Hawa watoto nitawalaza njaa? Nawezaje kuambia kwamba sina pesa? Ningekuwa hata na marage ningebandika jikoni tuweze kupata hata ugali, lakini hapa sina chochote. Na hao majirani wenyewe kiukweli wamenichoka. Kila siku nitakuwa naomba tu, mpaka lini? Hodi hodi jamani, wenyewe wenyewe jamani, mko huku? Nani tena huyu jamani? Karibu, tuko uani humu. Oh jamani, kumbe wifi. Karibu wifi jamani, karibu mgeni. He, jamani wifi, yamepita masiku. Yaani wifi yangu sijui unakaa huko mpaka tunakusahau. Umekuwa kama mzungu, hutukumbuki jamani wifi. Grace akijua leo umefika, nakwambia hata huko nilikomwacha hatofanya chochote. Wifi, karibu sana jamani, wifi yangu. Hili ni jambo la ajabu, wifi kututembelea wakati kama huu. Kwema, lakini huko ulikotoka. Jamani, nyinyi ndo kunitembelea mtaki. Kila siku wifi, mimi nakwambia nikutumie nauli uweze kuja basi kuona na maisha ya mjini namna yalivyo. Hutaki. Ukishakaa hapa kwako ni wewe shambani kwenye vibiashara vyako basi. Kwema huko nilikotoka, sijui hapa nimewakutaje. Grace yuko wapi shangazi yangu? Si amekuwa mtu mzima sasa? Amekuwa mtu mzima sana, manake tokea nimuone kalikuwa kadogo. Grace yupo wifi yangu, ndo nimemwacha huko kwenye biashara yetu aweze kusimamia japo tupate chochote. Wifi, karibu, utamuona shangazi yako atakuja hapa.
Akishamaliza kazi.
Biashara leo ilikuwa mbaya. Nitaenda kumwambiaje mama kwamba tumebakiza mzigo karibia wote, nimeufungia kibandani. Labda kesho tunaweza tukapata wateja. Ah, biashara ni ngumu. Naona hofu ya mama inapotokea.